Mara tu baada ya kuruhusiwa kuweza kuchezwa michezo ya ngumi hapa Zanzibar, tumekuwa tukipata maombi mengi sana ya kuja kufanya mapambano hapa Zanzibar, lakini kama alivyosema kamishna kwamba kuna maelekezo ambayo tulipewa, lazima hayo yakamilike ili tuweze kufanya mapambano yale, na tumeyazuia mengi na tukawaambia watupe muda ili tutakapokuwa tayari wataweza kuyafanya mapambano yale. Lakini kumetokea tatizo moja ambalo kuna promotion moja iliandaa pambano na ikafikia kutoa matangazo yake kwamba tarehe 30 Disemba itafanya pambano ambalo litajumuisha bondia Mwakinyo ambaye atapigana na Marekani, lakini pia kuna mabondia kutoka Zanzibar nao watapigana na wengine kutoka bara wakitapigana kwa pamoja. Sasa tukalifuatilia na tukatoa barua la katazo kwa ajili ya pambano lile, kwa sababu kwanza hatujaruhusu, lakini pia halikufuata utaratibu. Hatuwezi kuandaa mapambano kama yale na bila ya chombo ambacho kinashughulikia michezo hapa Zanzibar kuwa na taarifa. Lakini sio hivyo tu, hata idara ya michezo inaongozwa na kamishna wao ambao wako na viwanja. Kiwanja kilichotakiwa kutumika ni uwanja wa Mau, lakini wao pia hawana taarifa ya pambano lile. Kwa hiyo tukaona hili limekiuka utaratibu na tukalizuia. Lakini hawakusita, wakaenda wakatuandikia kamisheni ya ngumi Tanzania, ngumi za kulipwa. Walituandikia barua kutupa taarifa kwamba wamewaruhusu, lakini kutokana na ufanyaji kazi wetu sisi pamoja na Baraza la Taifa la Michezo Tanzania BMT, tuliweza kulizungumzia hili pambano na tukaona jinsi gani utaratibu ambao umekiukwa, kwa sababu kwa mamlaka za kisheria hapa Zanzibar vyama na mashirikisho hata kamisheni zote ambazo zimekuwa zimesajiliwa hapa Zanzibar ndio zenye mamlaka ya kufanya mashindano na matamasha na vitu vingine vya kuhusiana na michezo. Lakini ile kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, wao wamesajiliwa kwa Baraza la Michezo Tanzania, kwa hiyo hakuna mamlaka ambayo inaruhusu wao kuja kufanya mapambano huku Zanzibar. Sasa kutokana na lile na mahusiano yetu mazuri ambayo tunafanya kazi vizuri kabisa na Baraza la Michezo la Tanzania kule Tanzania bara, tumeweza kuwazuia na tukakutana nao, walikuja hapa tukawaeleza dhamira yetu na tukafahamiana vizuri kwamba kwa sasa walipeleke mbele na sio kulizuia lile pambano. Tulikubaliana walisogeze mbele ili kupisha muda huu wa uongozi, na watakapokuwa tayari basi watakaa chini pamoja na uongozi wa kamisheni ya kushughulikia ngumi za kulipwa hapa Zanzibar ili waweze kuliandaa pambano hilo. Lakini cha kushangaza sana na kwa kweli si jambo zuri ambalo limefanywa na bondia Hassan Mwakinyo la kwenda kwenye mitandao na kusema kwamba Zanzibar mabondia wamekataa kushirikiana na mabondia kutoka bara, na amesikitika kwamba kutakuwa na ubaguzi kutokana na Tanzania yetu ni moja. Hili napenda kulikanusha sana kwa sababu mwenye mamlaka kwa sasa, kwa vile hakuna kamisheni wala shirikisho lolote, hakuna chombo kinachoshughulikia ngumi. Kwa sasa michezo iko chini ya Baraza la Michezo. Hili suala la mchezo wa ngumi liko chini ya Baraza la Michezo na la Taifa la Michezo Zanzibar, lakini na idara ya michezo ndio iliyoshughulikia katika mchakato wote wa kulianzisha jambo hili. Kwa hiyo mwenye kauli ya kueleza lolote katika mambo haya ni sisi ambapo tunasimamia michezo kwa upande wa huku Zanzibar. Sasa sina hakika kama ipo hiyo barua au hamna, lakini ni jambo ambalo kwa kweli limetusikitisha sana, kwa sababu kutokana na muungano wetu na nchi yetu moja, kueleza vitu kama vile basi inakuwa inaleta sitofahamu kabisa. Na hata ukienda kwenye mitandao ambao umepostiwa wa Millard Ayo, ukisoma komenti watu wengi sana wamecomplain mle ndani, wako waliomsupport na wako wengine waliona kwamba hii inawezekana sio kweli halisia ulivyo. Lakini tumeona ni busara sana kuja hapa tukwambieni na tuwaeleze ukweli wananchi pamoja na waandishi wa habari, ili tuweze kuliweka sawa hili jambo kwamba hakuna jambo kama hilo ambalo limetokea. Pambano lilohusika na wao tumelisogeza mbele na sio kulifuta. Na sababu zilizotuanika kamishna alizungumza, lakini hata na mimi nimezieleza. Lakini isitoshe ni kwamba tulipozungumza na promoter alipokuja kutuona, tulimsifia tukamwambia hakuna hili pambano loliandaa ni pambano zuri na ni jambo ambalo lastahiki kuwa ni la ufunguzi wa ngumi hapa Zanzibar, kwa sababu limeshirikisha mambo yote. Kuna mbondia wa kigeni ambaye atakuja kupigana, kuna bondia ambaye anakuwa regarded kama namba 1 Tanzania yumo, Kuna mabondia wa Zanzibar wazoefu wa zamani wakongwe, kuna mabondia wapya wa Zanzibar, na wote wamechangia, wameshirikishwa katika pambano lile. Kwa nini sisi tulizuie pambano zuri kama lile? Hatuwezi, lakini tulichofanya ni kutumia busara ili tuweze kuweka uongozi na kulipeleka mbele hilo pambano.